Yes, mtazamaji wa Bongo Headlines. Na hii sura ukiona unaijua na najua unakumbuka sehemu. Na mimi simtambulishi wala sifanyaje, mwenyewe atajitambulisha alafu atakwambia ye alikuwa maarufu wapi kwanza. Lala, mambo vipi?
Safi, vipi?
Safi mzima.
Ya, niko poa.
Unaendeleaje?
Fresh kabisa.
Yaani vile vile mtu akikuona kwenye kioo na anavyokuona sasa hivi bado kung'ani kule kule, eh?
Hizo ndo kauli zenu mashabiki. Mwana hii jamani, kumbe hata live uko hivyo wewe jamani, uko vile vile.
Mtazamaji wa Bongo Headlines najua ashakuona lakini anawaza jamani huyu dada nini ulitokea wapi mpaka unakuja kuonekana kwenye Mama Kimbo ambayo ilikufanya uwe wa moto zaidi?
Safari yangu ya movie au ya kuigiza ni ya muda mrefu. Nashukuru Mungu mimi ni mtu ambaye nimejulikana toka niko mdogo. Na movie yangu ya kwanza nilichezaga zamani na kina Aunty Ezekiel, ilikuwa inaitwa Miss Bongo. Hiyo ndio nilipotokea huko, ndio nikaonekana, nikacheza nyingi. But unajua kila kitu Mungu ndo anapanga, eh. Unaweza ukawa kwenye mpira au kwenye movie au kwenye mziki muda mrefu, lakini Mungu kila mtu Mungu amempangia kipindi chake cha kutoka, eh. Kwa hiyo nilikuwa nacheza, walikuwa wananijua, watu wa industry wananijua, baadhi ya watu wadau wananijua, lakini kuna level nilikuwa sijafika. Na nafikiri kwamba ilikuwa sio wakati wangu. Lakini Mungu akaja kunitoa tena kwenye Mama Kimbo, nikacheza kama mtu mafuko, na Mungu akasaidia nikacheza kwenye Huba kama Anet.
Ya moto.
Yeah.
Kati ya Huba na Mama Kimbo ni movie gani ambayo imekutoa zaidi?
Unajua Mama Kimbo ni tamthilia ambayo iko Azam. Azam ni nini kile kidole chao kinaitwa kisimbuzi kinini? Kiko sehemu nyingi hadi vijijini ndani ndani. Na ndio maana hata ukienda vijijini mtu anajua Mtumwa. Mimi kuna sehemu nilishuka, kwanza hiyo sehemu nilihisi hawaishi watu. Lakini nilivyoingia nilishangaa au watu waliojitokeza wakawa wananiita Mtumwa. Hata yule mgeni wangu alishangaa, Mtumwa, Mtumwa, Mtumwa. Tofauti na DSTV. DSTV ipo sehemu kubwa East Africa nzima karibia, lakini still kuna sehemu unajua watu wamekaa kama DSTV ya matajiri.
Kwa Tanzania.
Na ndio, kwa hiyo imekaa hivi, na ndio maana hata mashabiki wa kwenye Mama Kimbo na kwenye DSTV huko kwenye Huba ni tofauti. Yeah.
Okay, sasa turudi kwenye mchezo, si ndio? Mimi ninavyojua wewe ni shabiki kindakindaki wa Young Africans. Jumamosi mna jambo lenu.
Ya, Jumamosi tuna jambo letu tena kubwa tu, maana tunahitaji alama pale.
Alama tatu ambao mchezo huu ni lazima.
Ni muhimu. Ni muhimu.
Ni muhimu na ni lazima mpate point tatu.
Yaani hatuhitaji kitu kingine chochote kwa mchezo wa Jumamosi na Alger zaidi ya ushindi tu kwenda robo finali.
Umejiandaje?
Binafsi nimejiandaa kushangilia, kucheza kila kitu, kuwapa morale wa nini wachezaji wetu. Ya, kwa hiyo na nilipenda kwamba wananchi wengi wajitokeze wa Yanga Africa, mashabiki tujitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuwapa motisha wachezaji, sababu tunapojaa sisi uwanjani tunavyoimba na wao ndio wanatafuta lile goli la lazima ili wazidi kutuimbisha zaidi. Yeah.
Mwenyekiti hapa amesema shabiki wa Young Africans, chochote unachojua ukifanya timu yako inashinda, kafanye. Wewe kama shabiki wa Young Africans umejipanga kufanya nini ili timu yako ishinde?
Mimi nishaongea na mganga wangu. Alafu bahati nzuri mimi mganga wangu hahitaji na nini? Hahitaji nifike. Ni Tigo Pesa tu, yani Tigo Pesa, yani utume tu hiyo kwa wakala iwe nini? Imfikie anafanya kazi. Kwa hiyo kikubwa ni dua, tuzidishe maombi. Mungu pia awe upande wetu, na wachezaji Mungu awape afya, kwa sababu bila afya hakuna tunachoweza kukipata. Kwa hiyo kikubwa nimemwambia mganga wangu, soma dua zote ambazo unajua hizi dua ndo ziliwaokoa watu. Kwa hiyo inshallah Jumamosi kwa uwezo wa Allah aliye juu, basi na imani alama tatu tutaipata.
Wanasema kwamba dawa ya moto ni moto. Na kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe, magepo yalikuwa ni mengi sana. Mashabiki hawataki kujitokeza uwanjani. Na wakuwaita mashabiki uwanjani ni wewe shabiki. Ndio maana nikakwambia moto, dawa ya moto ni moto. Unawaambiaje mashabiki wenzako ambao hawataki kujitokeza viwanjani?
Mimi nawaambia mchezo wa Jumamosi kwa sababu gusa, achia, twende robo finali.
Usikae kwenye kibanda umiza wala usikae nyumbani kwako. Tukutane pale Lupaso tukaujaze uwanja ili tuwape motisha. Wewe mwana Yanga gani unakaa nyumbani kusikiliza? Yaani wako mwana Yanga, da, ona Pacome pale amekosa. Unatakiwa uone live Pacome amekosa, amepata. Jobu amezuia, amefanyaje? Yaani hivyo. Kwa hiyo tujitokeze tu kwa wingi pale Lupaso. Nawaambia tusikae nyumbani. Yaani hii mechi hakuna mtoto kutumwa dukani. Tunakutana Lupaso wote.
Sasa nikushukuru sana.
Asante sana.
Kila la heri na Jumamosi na kutakia ushindi mwema. Jumamosi nitakutafuta ili tuweze kumalizia hii.
Nitafute na nitakupa maneno.
Sawa sawa.
Baada ya kuchukua point 3 pale. Hii Yanga bwana.
Hamna shida.
Sisi hatushiriki shili. Hii tunashiriki klabu bingwa Afrika.
Zenu wamefungiwa.
Si mtoto kautaka. Mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Asante sana.